Fei.
Mchakato mzima ambao jinsi tunashukuru sana.
Baba yako huyo. Haya.
Labda tumesikia ule utaratibu wa kutolewa kwa ile michango ya Feisal. Labda kama wewe ni team Feisal, mumepanga utaratibu gani wa kurudisha zile pesa ambazo mmesema mtazirudisha?
Kuna press maalum itafanyika na atafanya mwenyewe kwamba kuelezea zile pesa vipi zitafanyika, lakini malengo makubwa kuzirudisha kwa taasisi tofauti ambavyo kuzipeleka kwenye msikiti, kwa watoto mayatima na sehemu nyingine kabisa, kwa ajili kila mmoja apate kwamba kuridhika kuona kitu gani kinaendelea.
Inakuwaje mzee? Karibu sana.
Kama kawa.
Safari yako unaizungumziaje Fei? Eh? Watu wamekuwa wakiuliza utaratibu wa kurudisha pesa, unadhani ni sahihi kuzirudisha kwa namna ambavyo umekuwa ukielezea?
Lazima nirudishe au niwape watu wanaohitaji, si ndio? Siwezi kurudisha kwamba nimetumiwa na mimi nirudishe wewe, nitatumiwa ngapi nitarudisha mshahara. Acha niwape wanaohitaji hapa tulisikia.
Kutoka sasa nini ambacho tutarajie sasa?
Tarajie mazuri tu, tarajie pesa vile vile.
Asante sana.
Kingine kabisa, labda nini ambacho kimekuleta Zanzibar hasa?
Nimekuja kwenye mapumziko kwa sababu sakata nimechukua muda mrefu, lakini namshukuru sana rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulimaliza hili jambo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, sina mengi ya kumwambia, namtakia kila la heri kwenye majukumu yake na Mungu azidi kumbarikisha.
Na ukiwa Zanzibar utaendelea kujifua kama kawaida kwa ajili ya kujiandaa?
Nikiwa Zanzibar nitaendelea kujifua kama kawaida.
Sasa shukrani sana. All the best.
Okay.